Bwana msanii Harmonize ametangaza kwamba siku ya Ijumaa ataweza kuachia video yake ya wimbo wake wa I Made It ambao amefanyia kazi na Bobby Shmurda, lakini pia Bien kutoka nchini Kenya. Sasa kikubwa ambacho Harmonize katika hii video ni kwamba ni moja kati ya video ambayo kwake imeweza kutumia gharama kubwa sana kuliko video zote ambazo amefanya, na tangu aanze mziki wake hii ndio video ambayo imeweza kutumia gharama kubwa kuliko video zote. Bwana, kwa jinsi ambavyo Harmonize ametuambia kwamba hii video ambayo itatoka siku ya Ijumaa imetumia takriban pesa ama gharama milioni 135 kwa pesa Tanzania. Sasa imagine ni kwamba jinsi gani ambavyo wasanii wa Tanzania tayari wameweza kupiga hatua kutumia gharama kubwa zaidi kuweza kuandaa project zake. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize amekuwa akikisisitiza kwamba katika hii video watu wataweza kumshangaa, ulimwengu utaweza kushangaa kwa kile ambacho ameweza kukifanya humo katika hiyo video ambayo tayari imeshakamilika. Kikubwa ambacho yeye ametubless ni kwamba siku ya Ijumaa ataweza kuiachia, ambapo itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi huu. Yes, sasa kupitia Insta story Harmonize ameweza kuandika baadhi ya caption ambazo zinasema hivi: I made it Telemundo, akaeka emoji ya video kwamba this is Friday will be best video in the history of Bongo Flava, maybe inshallah pay some serious attention, love you. Akaeka emoji ya kopa and then ile ya upendo ile ya vidole, and then akaandika hivi 135 million love you Tanzania, akaeka emoji ya upendo. Kuna kitu ambacho Harmonize ameweza kukiweka yeye hapa, amekigusia by the way, anakuambia kwamba this Friday will be the best video in the history of Bongo Flava. Ni kwamba siku ya Ijumaa video ikitoka ndio itakuwa ni video bora na video bora na video kubwa katika historia ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Maybe inshallah pay some serious attention, love you. Kwamba nakwambia kwamba kwa hii video ambayo ameweza kutumia takribani milioni 135 kuweza kuiandaa hii video ya I Made It, pengine ndio video ambayo itaweza kuweka historia katika mziki wa Bongo Flava, nikimaanisha katika mziki wa Tanzania, kwamba hii video ya I Made It ndio video ambayo itakuwa na historia kubwa sana, kwa sababu vitu ambavyo ameweza kuvifanya humo, tunahisi kwamba vitu ambavyo ameweza kufanya humo pengine yeye Harmonize ameviona kwamba ndio vitapelekea kwamba hii video ya I Made It video yake itakuwa ndio video yenye historia katika mziki wa Bongo Flava. By the way, amekuwa akiweka attention kwamba kusema kwamba kwa jinsi ambavyo ameweza kuhusika katika hii video na ameweza kushoot katika baadhi ya nchi Tanzania, Kenya pamoja na Marekani kwamba hii video itakwenda kuweka historia si katika historia ya Bongo Flava. By the way, amegusia kwamba dunia nzima itatambua kwamba yeye ni nani, na amekuwa akizungumza mara kadhaa kwamba dunia itatambua yeye ni nani kwa jinsi ambavyo atavyokwenda kuweza kuachia hiyo video yake Ijumaa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Harmonize kutangaza kwamba anakwenda kuishangaza dunia kwa jinsi ambavyo yeye atakuja na hiyo video ya I Made It ambayo ametangaza kwamba ni siku ya Ijumaa ambapo itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa pili. Tutakuwa tumesogea siku mbili baada ya siku ya leo ya Valentine Day. By the way, lakini pia Harmonize ameweza kusitisha show yake, tunafahamu kwamba kwa sababu show ilikuwa inamhusu yeye pamoja na mpenzi wake Posh Queen. Kwa hiyo kuna mambo ameweza kutokea kuweza kusitisha. Angetakiwa leo aweze kuperform katika usiku wa Valentine Day, lakini by the way kuna mambo ambayo yametokea katika masuala ya passport, visa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo yamechelewa. Kwa hiyo kuna kitu alikiandika hapa, nakwambia Sierra Leone, I will never make it on 14th by the way. Sorry, see you next time. Some members in the gang missed the visa, including my girlfriends. As you know, it's Valentine, very special day. No way I can fly without her. New dating soon.
Kwa hiyo kitu ambacho alichosema ni kwamba kuna mambo ya visa yaliyopelekea yeye pamoja na mpenzi wake, by the way ni mpenzi wake, kuna vitu vimepungua katika visa yake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo event inamhusu Harmonize pamoja na Posh Queen, kwa hiyo imepelekea kwamba yeye kuweza kusitisha hiyo show mpaka mambo yote yatakavyokamilika. Lakini by the way atatangaza tarehe rasmi ya kufanya hiyo show tena. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na Harmonize kuweza kutangaza video yake ya I Made It kuweza kutoka siku ya tarehe 16 ya mwezi wa pili ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa by the way, na anakuambia kwamba watu watakwenda kuona mabadiliko katika mziki wa Harmonize. Lakini pia amesema kwamba video ya I Made It ndiyo video ambayo itakuja kuweka historia katika mziki wa Bongo Flava. Lakini by the way, kikubwa ambacho amegusia ni kwamba katika video ya I Made It ametumia takribani milioni 135 kuweza kuandaa video yake. Imagine msanii kama Harmonize anatumia milioni 135 kuandaa video yake. Unadhani hiyo video ina nini zaidi? Mimi naitwa African Voice. Ili kuweza kupata majibu tukutane wakati kama huu hapa kuweza kupeana madini kama haya hapa. I'm signing out. Bye bye.